Milioni labda niongeze. Zamani 2018 49% ndio 20 billion. Kwa hiyo ina maana thamani ya Simba ilikuwa ni zaidi ya 40 billion. Ukichukulia kama nusu yake ni 20 billion, thamani nzima ya Simba itakuwa ni 40 billion. That was 2018. Na mimi nikwambie, tukifanya transformation, tukimaliza ile pesa 20 billion hiyo hiyo ikitoka ikaingia kwenye akaunti ya Simba, ile haitumiki. Unajua hicho kitu haifanyi nini? Haitumiki, inaitwa ni endowment fund. Itakuwa inazalisha interest tu ambayo kwa mwaka inaweza kuzalisha kwenye 2.8 to 3 billion. Ndio inakuja kufanya nini? Kuendesha ile pesa. Unaweza ukaikopea. Niambie hapa Tanzania ni klabu gani inaweza ikawa na 20 billion zimekaa na hazitumiki? Kuna klabu tunajua zinaendeshwa kwa overdraft. Unajua overdraft? Yaani pesa inaisha afu inabidi 5 billion iwe overdraft.
Yaani kwa mikopo tu.
Zipo. Sisi tunaenda kuwa na 20 billion inakaa kama endowment fund, inaleta faida, haitumiki, ni asset ambayo unaweza hata ukakopea. Leo unataka kwenda kujenga uwanja, sijui mazoezi, unaifuata benki, labda na mimi na asset hapa, dhamana yangu ni 20 billion iko hapa, naweka, nikopeshe 15 billion nitengeneze, security yangu iko hapa. Afu watu wanasema more, si more. Acha hiyo kitu. Na tukifanya thamani ya Simba sasa hivi hapa kama 2018 ilikuwa 40 billion, unafikiri sasa hivi itakuwa kiasi gani? Sisi tunaenda kuwa klabu ambayo inakopesheka, kwa sababu tunaenda kuwa na endowment fund imekaa benki haitumiki. Hakuna klabu, uliza hata hapa kusini mwa jangwa la Sahara, ina fixed, ina pesa karibu 8 to 9 billion, 9 million dollars imekaa. Hiyo nitaka lisema ilieleweke. Kisomi, hiyo ni kisomi. Oh. Dirisha dogo tunamsubiri kocha. Sio si wakati wote. Yeah. Tunamsubiri kocha. Kocha akija atafanya assessment, na si ajabu ameshaanza kufanya assessment huko. Atatuambia, atalingana na hali halisi. Tutamsikiliza. Alafu kama kitu cha kufanya tutafanya. Hiyo nimejibu mawili kwa pamoja, la kocha na la dirisha dogo. Huu mgogoro huu sio useme wewe hii kwamba
Ya dabi.
mgogoro ile imezungumzwa si wapi kule, si Katari sijui
Katari kuna nini?
imezungumzwa. Mwandishi amesema tulitajwa pale kwamba sisi katika mifano ya kwanza niseme hakusema Simba. Hakusema Simba. Ile ilionyeshwa picha kwamba yani unazungumzia matatizo afu unaonyesha picha za wapenzi wa Simba. Mimi kwa maoni yangu mimi, that was uncalled for and it was very unfortunate kutoka kwenye mtu ambaye anatoka ardhi ya Tanzania, ambaye ndiye anasema mwenyekiti wa vilabu, lakini anaamua kuonyesha Afrika na dunia kwamba Tanzania kuna nini? Kuna shida. Ajifikirie mwenyewe hicho alichokifanya, alitaka kuachieve nini? Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unaubeba ushabiki, ule ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo.
Wale watu wanakuwa wanalalamika kwa nini timu yao haifanyi nini? Haishindi, haifanyi vizuri. But that is not poor governance. It's not. Sio poor governance. Governance ni kwa maana kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Ina principles zake. Sasa pengine hakuelewa hata poor governance atakiwa kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi, it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi protection ya mpira wa Tanzania. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo. Kuna klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji, zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umeona mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kuna timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka tu. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kitu kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani. Unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale. Nayo haoni, kwa hiyo ni tatizo hilo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa. Hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha, lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kutwa kucha kila siku, kila siku lazima iongelee Simba. Sio apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje kwanza. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na target zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu, yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha tu. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimkakati ambapo tunaona nafaa, na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka, tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda propaganda tu hivi. Ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuwata klabu vizuri. Mimi sijakuona usio Manchester kila siku wanasema sijui timu gani. Wao wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba tu kuijenga. Simba hiyo. Samahani kama nimekuwa mkali kidogo.
Mwenyekiti, unachoongeza?
Hii imezungumzwa ya dabi. Mwenyekiti kwa nikumbusha kufungana Simba na Yanga inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia kufungana Simba na Yanga ishatokea.
Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
4.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7 sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa tu. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona pia kulikuwa na utata mwingi, sio kama tumefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baadhi ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana dabi ni dabi ili kuwe na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna Mkenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Sio, hiyo ni issue ya CEO, mtendaji mkuu. Maanake sisi ndio governance hiyo. Uwezo ukanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapa. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndiye anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia wala nikamsemea atamtangaza lini na nini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ni ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote including institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Hayo maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo lilisema kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport. Umesema serikali kwa jumla, lakini nadhani ni haki kuwataja wenzetu wa Tanzania Investment Bank, walitusupport sana kwenye shughuli zetu za msimu uliopita na msimu huu. Lakini kuna mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kuna TRC Tanzania Port Authority, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao wenzetu wa TBC, tunajua
K45.
na K4S Security, hawa wanatusaidia sana, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba hatukuwataja mwanzo, lakini si kwa kuwadharau, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na kusahau. Dada pale nimeona amenyosha sana mkono, labda aulize
Mapinduzi tashiriki. Lazima tushiriki mapinduzi bana.
hayo mambo ya kinchi.
Mambo ya kinchi, mambo ya serikali. Na tuko vizuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutashiriki. Lakini pia ni nafasi pia hata kwa wachezaji wale ambao wapati playing time kufanya nini? Kucheza, kwa sababu si unajua hata Uingereza kuna hii inaitwa nini? Kombe gani inaitwa gari?
Carabao.
Carabao. Kwa hiyo Mapinduzi pia inajenga pia watu hawajamuona Semfuko siku nyingi sana, na Semfuko acheze. Kwa hiyo tutashiriki Mapinduzi, wala no doubt about it. Kwa hiyo kama buku kabisa hoteli Zanzibar tutashiriki. Umoja wa Vilabu no comment. No comment. Kuna vitu tunavifanya lakini no comment. Kwa sababu tunataka kujua huyu umoja wa vilabu jinsi ulivyoundwa, constitution yake na unafanyaje kazi, na kama ndio viongozi wenyewe wanabagaza vilabu. Tunataka kujua. This is serious. This is very serious. Kwa hiyo no comment mpaka until further notice. Na nikiingia napata nini? Sio kama mnanielewa? Nikiingia napata nini? Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa ushabiki. Wala tuki kwa ushabiki. Na angalia kuna hata klabu za Egypt ziko pale. Haziingia. Tunaingia kwa ajili ya nini na tunapata nini? Yeah.
Unajua kuna jambo ambalo labda ningependa kulizungumzia, naomba radhi mwenyekiti. Umoja huu kiini chake au chanzo chake, Simba walishiriki kwa 100%, na wala sio jambo ambalo limezuka, ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Na kama hamfahamu, Simba ndiyo klabu iliyoko nominated miongoni mwa vilabu 8 Afrika kushiriki African Football League. Na African Football League iliandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA ikiwa ni pilot ya mashindano ya vilabu vya dunia. Simba ndio walioshiriki na tulicheza hapa Uwanja wa Taifa, na hata inauguration yake ilifanyikia hapa, na ndio chanzo cha mashindano hayo ya vilabu yaliyofanyika Marekani. Na huo umoja ulianza kuzungumziwa hapa na kila kitu. Sasa inawezekana ikawa wenzetu wana ubunifu hata wa kuanzisha umoja wa vilabu wa Afrika na nini, kwa sababu wana akili nyingi, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Walifuata sample ya European, I mean UEFA, wakasema na Afrika wanayo na Amerika wameanza na mabara mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio lazima, kwa sababu kila mtu anao uhuru wa kujiamulia nini anachotaka. Tutaangalia kama alivyosema mwenyekiti, tukiona kwamba kuna benefits ambazo tunaweza kuzipata. Maana nilisikia waandishi wanasema, unajua baada ya kuingia mwenyekiti huyu ndo vilabu vimeanza kupewa fedha kwa ajili, vilabu vinapewa fedha za maandalizi ya mashindano ya kimataifa tangu mwaka 90. Si ndio mzee? Miaka yote wanatoa kile kinachopatikana kama royalty, wanagawa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki. Wala sio kwa sababu ya umoja, wala sio kwa sababu ya nini. Hizo fedha zinakuja tu. Ukishiriki mashindano ukaingia kwenye group stage unapewa fedha kiwango fulani, ukienda quarter final kiwango fulani, ukienda semi final. Imekuwepo hiyo miaka yote. Na ushiriki huu wa Watanzania kwenye hizo bodi za kimataifa wamekuwepo tangu kina Mzee Rage, kina Tandau, kina Tenga, sijui nani, wameshiriki kwenye kamati nyingi za FIFA, kamati nyingi za CAF. Wala si jambo jipya wala limeanza leo. Limekuwepo miaka na miaka, lakini bahati nzuri sasa hivi ndio nini tunasema utandawazi na kujipigia sana pasi.
Swali lingine.